Neema na amani kutoka kwa Mungu Baba iwe pamoja nanyi nyote mnaposikia sasa ujumbe wa neno la Mungu. Na tuombe. Mungu wetu Baba mwema, tunakushukuru kwa upendo wako na kipekee kwa siku hii uliotukubali sisi watoto wako kuwepo katika ibada hii na kusikia ujumbe wa neno lako. Nakusihi e Bwana, ufungue masikio ya mioyo yetu ili neno hili la uzima likapate nafasi katika maisha yetu. Tuendelee kukutegemea na kuisikia na kuitii sauti yako, wewe Mungu uliye muumbaji wetu. Zungumza nasi, nasi watoto wako tuko tayari kusikiliza. Amen. Neno la Mungu tunalopewa ni lile lililokwisha kusomwa kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Warumi mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitasoma mstari wa 4 na ule wa 6 katika sehemu hii, kwa kuwa somo hili limekwisha kusomwa. Nasoma katika jina la Bwana. Au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta mpate kutubu? Bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amen. Na tukae. Ndugu zangu, katika siku hii tunafundishwa juu ya hukumu. Hukumu. Na kichwa kinachotuongoza katika kalenda yetu kinasema jiandae kwa hukumu ya mwisho. Na ukiangalia katika majuma haya ambapo tunamaliza mwisho, tunafikia mwisho wa mwaka wa kanisa. Tuna miaka, mwaka wetu wa kawaida unaishia tarehe 31 mwezi wa 12. Ndio miaka ya kawaida. Lakini mwaka wa kanisa unaishia ile Jumapili ya kabla ya Advent. Maana yake unaanza na Advent ya kwanza. Advent ya kwanza ambapo hata liturujia yetu itabadilika. Tazama Bwana mtawala amekuja. Tutakuwa tumemaliza haya. Tunaingia furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tunaingia katika liturujia mpya. Mwaka mpya wa kanisa unaanza katika Advent ya kwanza. Nafikiri ni Jumapili hizi mbili zijazo. Sasa ukiangalia hapa mwishoni mwishoni tunapomaliza mwaka wa kanisa, hata masomo yanayohubiriwa yanatisha tisha. Hata ile mistari na ile mikazo iliyopo inatisha. Wenyeji wa mbinguni. Leo hukumu ya mwisho, wiki ijayo uzima wa ulimwengu ujao. Hata nyimbo ni kwamba tumejitahidi sana kuchagua hizi nyimbo za wakati huu, kuimba nyimbo ingalau zisizotisha sana. Wakristo mara nyingi wanatishika tishika hizi nyimbo, lakini nyimbo za wakati huu ilitakiwa ninataka akuingi. Sasa hapo wakiimba hizo basi washarika waweze hapo hatari. Mbinguni mbingu. Mchungaji acha hapo hapo, sasa wakumbusha mambo, acha mambo. Ndizo nyimbo zilizotakiwa kuimbwa katika nyakati hizi, kwa kuwa tunapelekwa kuangalia habari za mwisho mwisho mwisho. Lakini tumejitahidi kuweka hizo nyimbo nyingine za ile zile zinazoangukia hapo, lakini basi kuona mkazo ubaki pale. Ndugu zangu, hii Injili, huu waraka wa Warumi, kitabu chenyewe cha waraka wa Warumi ambacho kinatuletea huu ujumbe siku ya leo, Wengi hasa wanaojishughulisha na mambo hayo ya Agano Jipya wanaita ni Injili ya tano. Injili zetu ziko nne katika Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Sasa hii inaitwa ya tano, wengine ndivyo wanavyoita. Na wanaita ya tano kwa sababu Mtume Paulo katika waraka huu anaweka mkazo mkubwa wa injili yake anayoihubiri. Ameweka mkazo mkubwa sana. Tena akikaza juu ya kuokolewa kwa neema, na anaposimama akisema sionei haya injili, kwa maana huo ndio mkazo wa muhimu, ndio ufunuo pekee katika maisha yangu. Haionei haya injili, uweza wa Mungu tena unaoleta wokovu. Na katika somo la leo Paulo analeta ujumbe mkuu juu ya watu kuto kuhukumiana. Ukiangalia vizuri anaeleza juu ya mambo hayo ya kuhukumiana. Na kichwa chenyewe ndicho kinachotuingiza sasa kwamba tujiandae kwa ajili ya hukumu. Na hukumu inatisha. Wale wanaosoma sheria, wanaofundisha sheria, tuna vyuo vyetu, chuo cha Ija hapo, wanajua mambo haya ya hukumu, mahakimu. Na watu wengi ukishasikia siku ya hukumu inatangazwa tarehe kabisa, siku yako ya hukumu ni hii. Wengine hapo wameingia katika shida, wengine wameenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, apeleke ingalau jogoo, na waganga hapo ndipo wanapovuna hapo, kwamba ukileta jogoo kesi yako wewe hata kama umeiba inageuka. Inageuka. Na waganga wa kienyeji walivyo wakorofi, unapeleka kuku jogoo, anachinja jogoo yule, anakuambia unashika hiki kichwa ndicho unachoondoka nacho, lakini jogoo mzima anabaki naye huku. Kwa nini kama huyo jogoo ndiye anayeondoa hiyo kesi, usinipe huyo jogoo mzima nibebe nyumbani? Lakini unaniambia kichwa, tena akwambia usigeuke nyuma, maana ukigeuka utaniona nikianza kuondoa manyoya na kumchemsha kuku yule ninavyofaidi huku. Kwa ajili ya mambo ya kuogopa hukumu hizi, watu wanaogopa hukumu. Lakini wengine, nakumbuka kuna hata wengine walinipigia simu, na nafikiri hata wachungaji wenzangu mahali pengine wamepigiwa simu kwamba baba mchungaji, naomba uniombee, maana hukumu yangu ni kesho Jumatatu, ni kesho kutwa Jumanne, kwa ajili ya ile hofu ile. Na wengine tumeomba nao na Mungu amesaidia katika hukumu zao. Na Paulo anaeleza jambo hili la hukumu hapa. Sasa sio hukumu hii ya kuhukumiana ya kawaida hii, ni ile hukumu ambayo tunaiendea sisi sote katika ulimwengu ule ujao, hukumu ya mwisho. Kieleza kwamba Wayahudi wao waliwahukumu wenzao moja kwa moja, wa mataifa wasema ninyi ni wenye dhambi, ninyi ni wenye dhambi, na sisi tuko sawa sawa, maana tunaishika Torati. Na ukisoma huu mlango mzima wa pili wa kitabu hiki cha Warumi, utaona hayo mabishano, jinsi Paulo anavyowaeleza Wayahudi kwamba hata ninyi mna dhambi, mmeuacha wema wa Mungu, mmeanguka katika dhambi. Labda niwasihi utakaporudi nyumbani, kwa kuwa hatuna muda hapa, ukasome Warumi huu mlango mzima wa pili, wala sio mistari mingi, mstari wa kwanza mpaka ule wa 28. Sasa hapa washarika wakishaambiwa kusoma, mchungaji mmoja, nikakumbuka mchungaji mmoja aliwaambia washarika wake siku ya Jumapili kwamba ukasome kitabu cha Marko mlango wa 17 mistari 10 ya kwanza. Wakaenda. Sasa Jumapili iliyofuata mchungaji anataka kuhakikisha kwamba wamesoma. Asema aliyesoma Injili ya Marko mlango wa 17 mistari 10 ya kwanza wanyooshe mikono. Karibu nusu ya kanisa walinyoosha mikono. Ndipo mchungaji akashika kichwa tu akishangaa, maana Injili ya Marko haina mlango wa 17, inaishia mlango wa 16. Ni milango 16 tu, lakini nusu ya washarika walisoma huo wa 17. Labda na mimi niwatume mkasome Mathayo mlango wa 29 mistari 10 ya kwanza kwa wiki ijayo. Na utashangaa wiki ijayo ukiuliza hapa watakuwepo watakaosoma mlango huo wa 29. Washarika mara nyingi hawapendi kusoma. Ndio maana nakaza hapa, hii Warumi hebu kaisome mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka 28 kwa uaminifu kabisa. Maana hata Katika mahubiri yetu hatutaeleza mambo mengi sana leo. Wayahudi ambapo Mafarisayo walikuwepo hapo, walikuwa watu wa kujidai sana, kujidai juu ya maisha yao na kuonyesha kwamba wao wamepata upendeleo wa pekee kutoka kwa Mungu. Si mnamkumbuka yule Farisayo katika Injili ya Luka mlango wa 18 ile mstari wa 9 mpaka wa 14. Farisayo aliingia kutoa sadaka hekaluni pamoja na mtoza ushuru. Farisayo yeye akatangulia huku akijipiga piga kifua na kumwambia Mungu, kwanza kabla sijatoa sadaka nikueleze CV yangu unijue kwanza. Si mnajua CV eh? Yaani unajitambulisha. Anajieleza. Anasema mimi hebu kwanza, yani kabla sijapiga magoti kuomba, mimi si kama wengine. Anaanza kujitenga. Yaani usije ukanibabaisha babaisha ukanifikiri mimi ukanichanganya na hawa wengine. Mimi si kama wengine. Kama ni swala la zaka, mimi ninatoa zaka. Kama ni swala la kufunga, nafunga mara hizi 2 kwa wiki. Walikuwa na utaratibu wao kufunga Jumanne na Alhamisi. Yaani ninafunga sawa sawa. Tena akaendelea akasema, usije ukanifananisha na huyo kibwengo anayekuja hapo nyuma. Huyo. Yaani huyo ako eti mtoza ushuru unamlinganisha na mimi Farisayo? Haiwezekani. Haiwezekani. Usije ukanilinganisha naye. Na huu mstari mnaweza mkasoma nyumbani. Wale wenzangu ambao watasoma, mtasoma nyumbani Luka 18 mstari wa 9 mpaka ule wa 14, utaona habari hii ya Farisayo. Na ni katika utaratibu huo huo ndio Paulo anataka kuingiza katika mlango huu wa pili, asema msijidai nyie Wayahudi, kuonyesha kwamba hamna dhambi na kuwanyoshea wengine vidole, kwa kuwa sisi sote tunaandaliwa kwa hiyo hukumu ya mwisho kama kichwa chetu kinavyokaza siku ya leo. Ndugu zangu, siku hiyo ya hukumu inakuja. Kama tulivyosoma somo la kwanza ile Mathayo 24 mstari wa 36 mpaka wa 41. Hukumu ya mwisho inakuja. Tena akasema siku hiyo hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, ila Baba peke yake. Japo siku hizi kuna wenzetu wengine wanatangaza mpaka tarehe inatajwa kabisa. Namkuta mhubiri anatangaza tarehe ya mwisho wa dunia. Walitangaza nikiwa sekondari kule Rombo, mimi nikaanza kusema basi Bwana na anipokee, maana sasa tarehe imeshafika. Nimehangaika pale, tuko kwenye UKWATA pale, hata kuimba vizuri siimbi, maana imeshatangazwa wiki mbili zijazo. Ile mimi nazi count down kwa oh, bado siku mbili, bado siku moja. Wakati ule hakuna simu kwamba nipige simu kwa wazazi niwaage, jamani mkae salama, maana sasa mambo yamefika. Tunashangaa siku ile ambayo sasa ile tarehe imetajwa usiku, ujue kule maeneo ya Rombo na mlima Kilimanjaro hapo, ikapiga radi kubwa hiyo usiku, tumelala pale. Ile inapigwa, mimi tayari nimeshashuka chini ya kitanda, kwa basi Bwana nipokee, maana naondoka sasa. Si tangazo limeshatangazwa? Kumbe ni radi tu, ni radi tu. Si mpaka leo tupo. Sasa ndugu yangu, nakumbuka hata yule mwinjilisti wetu wa mtaa anaitwa Shirima alikuja akatufunulia vizuri mafundisho yale, akasema hapana, ni udanganyifu wa watu tu wanaodanganya danganya. Lakini haya yasitusababishe kujiona kwamba labda siku hiyo haipo. Siku inakuja. Maana wengine wameanguka katika dhambi wakijua siku zenyewe si ameshasema tangu zamani, mbona haji? Mbona haji? Neno hili linatukumbusha kwamba siku hiyo ipo, inakuja. Na hivyo tujiandae. Ndio mkazo wa leo. Tujiandae kwa siku hiyo ya hukumu. Kuacha yale yasiyofaa, ndugu zangu wapendwa. Wachawi watubu dhambi zao. Wazinifu watubu dhambi zao. Washirikina watubu. Wavivu wasiofanya kazi waache uvivu wao, wafanye kazi. Yaani wazururaji zururaji kuanzia asubuhi mpaka jioni kijiwe, waache hayo yasiyofaa, wafanye kazi katika ulimwengu huu, maana siku hiyo inakuja. Lakini jambo la mwisho Paulo ambalo analikaza kabisa katika ule mstari wa 4 tuliosoma, sema wema wa Mungu huu ambao hakuja jana, yaani huko kutokuja, kukawia kwake kuja ni kuonyesha wema wake, ili sasa tuvutwe kutubu. Bwana asifiwe sana. Utuvute kutubu. Huu ni wakati wa kutubu.
Kukawia kwa Bwana kutuwezeshe kuingia katika toba. Tena kutubu huko iwe leo, isiwe kesho. Asiyepatana na mwenzake wakapatane. Asiyepatana na mume wake wakapatane. Asiyepatana na mke wake wakapatane. Ambao hapatani na hata watoto wake wakapatane. Ni wakati huu. Kaka na dada eti hawasalimiani, watu wakaanza kusalimiana. Dada yake, mtu na dada yake hawapatani. Mtu na shemeji yake hawapatani. Mtu na wifi yake kwenye familia, mtu na wifi, mtu na mama mkwe na baba mkwe, yani hayo mambo hayo. Watu wafanye nini? Wapatane. Maana mwisho umekaribia. Tena tupatanishwe hata katika vikundi. Unajua nimesikia kwenye sharika nyingine hapa Kaseto, mchungaji tuko vizuri. Nimefika sharika mmoja asema kwaya hii haisalimiani na kwaya hii. Hata wakichanganywa hizi nyimbo tunazotuma za kuimba za Krismasi pamoja hawachangamani. Watu hao wapatane. Kwa kupatana huko ndiko kujiandaa kwa ajili ya uzima ujao. Tutengeneze mambo, maana kukawia kwa Bwana ni wema wake unatujia ili tutengeneze maisha yetu. Baada ya maisha haya atakapokuja, siku ya hukumu ikifika, sisi tusiingie katika lile ziwa la moto, bali hukumu yetu iwe ni sisi sasa kuingizwa katika ule uzima wa milele ambao tumeandaliwa. Bwana alibariki neno lake. Amen. Tushukuru. Asante Bwana Yesu kwa kuzungumza nasi kwa neno lako. Hukumu ya mwisho inakuja. Tupe wakati mzuri wa kujiandaa, ili wakati wa hukumu usio wakati wa kukimbia, bali sisi iwe ni wakati wa kuingizwa katika nuru kuu, katika uzima wa milele uliotuandalia. Endelea kujifunua kwetu, kuzungumza nasi kwa Roho wako Mtakatifu hata baada ya ibada hii. Neno lako la uzima lipate nafasi katika maisha yetu. Tutangulie kwa wingi. Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.